Ni wasaa mwingine tena, mpenzi wa simulizi za sauti, tunakutana katika ulingo wa simulizi kuendelea na riwaya yetu pendwa ya Taji la Mateso iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma. Unayeweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758 674 313. Mimi ni msimuliaji wako Rahma binti Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unayeweza kutupata kwa namba 0743 217 523. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Karibuni. Tangu azaliwe hajawahi kuwa na furaha, maisha yake yamekuwa yakiwindwa, hajawahi hata kutabasamu. Anaruka mara kadhaa vizingiti vya kifo toka katika mikono hatari ya kijana katili asiye na roho ya kibinadamu, mwenye roho ya kinyama pale aoneshwapo pesa Zidukei au Israeli wa kibinadamu. Inspekta Nurdini anamwokoa toka katika tanuri la moto na kuamua kuishi naye. Hata hivyo, mke wake Bi Saumu anaonekana kumpinga vita vikali mtoto huyo na hata kufikia hatua ya kumpanga njia ya kumuua. Kamwekea sumu kwenye mkate na Isaac anaelekea kula ule mkate. Je, nini kiliendelea? Ungana nami Binti Rahma Musa katika msimu huu wa pili, hii ikiwa ni sehemu ya pili. Ramadhani. Naam baba. Hakikisha kila unapoenda chuo humwachi nyuma mwenzako Isaac, sawa? Sawa baba. Rama alikumbuka maneno yale aliyoambiwa na baba yake siku ile walipokuwa njiani wakielekea chuoni. Pia alikumbuka alipofika chuoni baada ya Nurdin kumwandikisha ustadhi alipomwambia, Rama, huyu Isaac ni mdogo wako, pindi asipokuja chuo nitakuadhibu wewe, iwe isiwe, hakikisha unakuja naye, sawa? Ndiyo ustadhi. Ni jana tu aliambiwa maneno hayo, leo anaenda bila Isaac, si mwalimu wake atamwadhibu? Ghafla kwa wepesi akageuka na kwa kukimbia akawahi. Akirudi nyumbani alikuwa hajafika mbali. Alifungua geti lao akaingia mpaka sebuleni. Alishtuka kumwona Isaac kashika kipande cha mkate akipeleka mdomoni. Usije ukamruhusu akala mikate huyu mtoto, si ndugu yako. Chai atakunywa ile ya mwisho iliyojaa machicha na kitafunio atakula makoko na kile kitakachobaki kwenye sahani. Labda baba yako awepo, sawa? Rama akakumbuka agizo lile alilopewa na mama yake, akazidi kukunja sura. Alimfikia Isaac na kumpiga kibao, akamnyang'anya ule mkate. We, nani kakwambia ule mikate? Umesahau mama alivyosema? Rama aliongea huku akimwangalia vibaya mdogo wake yule wa kufikia. Mama kaniambia nile. Mama kaniambia nile. Una shida yako hapa wewe? Ukome. Rama alijibu akimwigilizia huku akibana pua. Mimi nakula hii mikate na hii chai. Weka jiandae twende chuo. Baba aliniambia nisikuache nyuma kabla sijakuzaba mavibao. Rama aliongea akipeleka kipande cha mkate mdomoni. Isaac kwa unyonge akakimbilia ndani kuvaa, akimwacha Rama pale sebleni akifakamia vile vipande vya mkate. Inspekta Nurdini alisikitika sana kwa kile alichoambiwa na Madam Jeni. Da, ndo maana mimi nilikwambia ule ni mchezo tu, na kama ungegundua hilo, na kama umegundua hilo, mimi sina shida tena. Atafurahi sana, maana hata pale nyumbani kwangu si salama. Mke wangu anamchukia ule mtoto akisema ni wangu, bado yupo katika mateso. Lazima afikiri hivyo afande.
Una roho ya kipekee. Natamani ningepata mwanaume kama wewe. Inspekta Nurdin akatabasamu na mwishowe akaangua kicheko. Usijali, ipo siku utapata mwanaume kama mimi. Kabla hajamalizia, ghafla simu yake ikaita. Neno lililosomeka ni waifu katika skrini ya kioo cha simu yake. Pasina wasiwasi wowote akapokea. Mme wa ngu mtoto we tu. Mke wake yule alishindwa kumalizia sentensi yake, kikasikika kishindo. Nini kimetokea Mama Rama? Hello. Hello. Inspekta Nurdin alijaribu kuita, ile upande wa pili ulikuwa kimya. Hakuwa na shaka mkewe atakuwa kadondoka chini na kupoteza fahamu kwa kishindo kile alichokisikia. Haraka sana akanyanyuka akiwa kama mtu alochanganyikiwa, hakuongea kitu. Kilichoeleweka, akaingia ndani ya gari yake. Madam Jeni hakubaki nyuma, naye akaingia kwenye gari yake na baadhi ya maskari kuifuata gari ya Nurdin kwa nyuma. Dakika 5 walikuwa wamefika nyumbani kwa Inspekta Nurdin. Chini kulikuwa na miili miwili, mwili wa Rama na mama yake Saumu alipoteza fahamu. Isaac alikuwa pembeni akilia. Nini kilichotokea Isaac? Inspekta Nurdin alimuuliza Isaac alokuwa akilia. Ikabidi Isaac asimulie ilivyokuwa. Baada ya baba kuondoka saa 12, mama aliniamsha akaniambia nifanye usafi. Ilipofika saa 2 nilipotaka kwenda kuoga, akaniambia nifanyie usafi banda la kuku, na mimi ni Mkristo, naenda chuo kufanya nini? Basi mimi nikaingia ndani kufanya usafi kama dakika 3 hivi. Baada ya Rama kutoka, mama naye akatoka akiniambia nikanywe chai na mkate nipake na Blue Band pale mezani, nami nikafanya hivyo, ila kabla sijala Rama alirudi ghafla na kuninyang'anya ile mikate. Akaniambia mimi sikustahili kula, ilipaswa nile makombo na machicha ya chai. Hivyo nikajiandae twende chuo. Nikaondoka nikimwacha na kula ile mikate. Niliporudi nilimkuta chini. Mama aliporudi ndipo alipokupigia simu akadondoka. Nurdin alishajua kilichotokea. Akapiga simu ambulensi, ikaja maiti ya mwanae ikabebwa na mke wake pia. Vyakula vile pale mezani pia vilichukuliwa kwa uchunguzi. Pia alifanikiwa kuiona ile Blue Band waliokuwa wakiitumia. Inspekta Nurdin alikuwa na uchungu sana na mke wake. Alimchukia na hakumpenda tena. Pale pale hospitalini akaamrisha apigwe pingu sambamba na kumwandikia talaka. Saumu alipozinduka alilia. Kwanza kumpoteza mwanae kipenzi Rama, pili kuipoteza ndoa yake, na tatu kupoteza uhuru wake. Kesho yake Jumapili saa 7 wakamzika Rama, mama yake akiwa Lupango. Moyo wa inspekta bado ulijaa simanzi. Madam Jeni alijitahidi kuwa karibu naye kumtoa katika stresi, japo ilikuwa kazi ngumu, ila taratibu alianza kufanikiwa. Kesho yake Inspekta Nurdin akaelekea Gulioni Primary School kumwombea Isaac msamaha kwa walimu. Baada ya kuomba sana, mwishowe alifanikiwa. Isaac kwa mara nyingine akarudi shule. Jimbo lile lilitetema, shangwe, furaha ilitawala. Sasa Mr. Alex alikuwa mbunge. Ndiyo, mbunge wa jimbo lile. Alifanya sherehe kubwa nyumbani kwake, Watu walikula na kusaza. Na kizuri zaidi, mwanawe wa kwanza Mary alikuwa katoka masomoni nchini Marekani. Miaka 7 sasa alikuwa akisomea masuala ya sheria. Si mnajua wenzetu hawanaga cha shule ya msingi wala sekondari. Wenyewe kuanzia watoto husomea vipaji tu. Akiwa na miaka 14, urembo wake ulianza kuonekana waziwazi. Akukijua Kiswahili zaidi ya Kiingereza. Kwa kuwa Mary alikuwa katoka safarini, siku hiyo alitawaliwa na uchovu. Ikambidi Mary amwombe mdogo wake Agnesi wakapumzike. Agi hakuwa mbishi, wakaongozana mpaka chumbani wakajitupa kitandani. Can I ask you something, my young sister? Mary akaongea kwa Kiingereza akimaanisha nikuulize kitu mdogo wangu. Yes. Agnes naye akaitikia kwa furaha wakiwa wamelalia vimto. Hey, where is Isaac, a child who used to play together with? He has a father, me as a mother, and you as a child. Hivi Isaac yule mtoto jirani tulikuwa tukicheza naye cha kimama, yeye akicheza baba, mimi mama na wewe mtoto, kwa sasa hivi yupo wapi? Badala ya kujibu, Agnes akawa akicheka. Alicheka, akacheka. You make me remember those moments. A long time, it is a long story. Umenikumbusha mbali sana dada, ila ni story ndefu sana. Agnes akajibu huku akiendelea kucheka. Tell me just in short. Nieleze hata kwa kifupi. His parents was died, their house fired with unknown people. So Isaac lived with us here for a long time. Yule mtoto wazazi wake walikufa, nyumba yao iliungua moto. Tulikuwa tunaishi naye hapa. Tumekaa naye kitambo sana hapa. Where he's gone now? Sasa kaenda wapi? His uncle took him. Baba yake mdogo alikuja mchukua. You know where he lives with his uncle? Unajua hata anapoishi na baba mdogo wake tukamtembelee? Mary akajaribu kuomba. No, no, I don't know. Hapana, hapana, sijui. Agnes akakana kutopajua. Mary aliridhika kwa jibu lile, japo moyoni mwake alionyesha kumpenda Isaac. I will find honor, talk to him before traveling. Nitamtafuta niongee naye kabla sijasafiri kuondoka. Mary akawaza mwenyewe. Jumatatu iliyofuatia asubuhi na mapema, Isaac alielekea shuleni. Alikuwa na furaha sana kurudi shuleni. Moyo wake ulifarijika zaidi baada ya kurudi kuishi na Madam Jeni. Jioni kama kawaida aliingia ndani ya gari la Madam Jeni. Safari ya kurudi nyumbani ikawadia. Katu hawakujua kama wanafuatiliwa na kijana wa kazi Zidukei. Nisubiri hapa, kuna kitu nikachukue hapo supermarket, Madam Jeni alimwambia Isaac akipaki gari lake. Akashuka. Kitendo tu cha kuingia ndani, mwanaume wa kazi alishuka kwenye gari lake akachepuka mpaka kwenye gari ya Madam Jeni. Isaac alishtuka kumuona Zidu, ila Zidu akamfunika puani kwa kitambaa alichowekea madawa. Muda ule ule Isaac akasinzia. Akamtoa na kumuingiza ndani ya gari lake. Akalitoa gari kwa spidi kuelekea katika jumba lake. Safari hii hakutaka kuharibu kazi tena, alidhamiria. Je, huu ndio mwisho wa Isaac? Tuonane kesho kujua muafaka mtoto huyu Pia usiache kutupa maoni yako hapo chini. Asanteni na karibuni sana.